Viongozi watarajiwa hasa rais wa tano wa nchini Kenya.
Naam.
Unadhania pengine wakiingia serikalini wataweza kupigania nafasi ya Kiswahili nchini pengine?
Nafasi ya kukua kwa Kiswahili. Kwanza yule Wajackoyah wenu atafifisha zaidi, si ndio?
Hapana.
Kwa sababu yule
Mbona unasema kuwa atafifisha ukuzaji wa lugha ya Kiswahili Kiswahili nchini?
atafifisha Kiswahili kwa sababu watumizi wa bangi wengi wanajiita marasta, si ndio? Na wale marasta ni wale wa kuongea na kiburi fulani hivi ambacho si Kiswahili.
Wajackoyah hakusema utumiaji wa bangi jamani. Yule ni rais mtarajiwa ambaye alisema ukuzaji wa bangi. Hakusema tutumie bangi.
Ukuzaji.
Alisema tukuze bangi ili tuweze kupata pesa za kulipa madeni.
Ukuzaji. Sauti kiasi. Eh?
Wajackoyah hakusema tutumie ile bangi. Alisema tulime bangi alafu tuiuze kule nchi za nje, hasa Uchina huko ndio tuweze kulipa madeni yetu.
Kwa hivyo
Sikusikia akisema tukuze bangi na tutumie
unajua bangi, kitu cha kwanza bangi ni halali nchini Kenya sasa hivi, si ndio? Hufai kutumia.
halali.
Ni
Haija bangi.
yani si halali, si ndio? Eh,
Si halali ama ni halali?
si halali.
Kunazo ni halali na kuna zile ambazo si halali.
Halali kwanza ni imehalalishwa.
Halali inakubalika, imekubalika na serikali.
Kwa hivyo bangi si halali, si ndio? Haihitajiki, haifai kutumika.
Kuna aina za bangi ambazo zinakubalika
Oh, lakini
na kunazo ambazo zimekataliwa nchi.
imekataliwa. Lakini Wajackoyah akiingia, kuna zile zote zitakuwa halali, si ndio? Kwa hivyo
Sio zote, hakusema zote. Anasema
bado kuna zile ambazo Wajackoyah anaweza kuzuia mtu asitumie bangi.
kuna zile ambazo pia anaweza piga vijembe utumiaji wa hizo bangi. Ambazo anaonelea Wajackoyah ni mtu ako na akili, anajua bangi fulani wananchi wataweza kuitumia.
Oh,
Kwa hivyo pengine alimaanisha kuwa kuna ile bangi ambayo atataka ikuzwe, sio bangi zote.
sio zote.
Kuna ile bangi moja ambayo angetaka humu nchini iweze kukuzwa ili tukiuza huko katika nchi za nje tutaweza kupata pesa ambazo zitatusaidia katika kulipa madeni.
Kulipa madeni.
Hakusema tukuze bangi kila aina, tukitaka kukuza mijuriani, marijuana tunakuza, tukitaka kukuza ingine kokaini tunakuza,
Oh. Kwa hivyo kutohalalishwa kwa bangi kutabaki vile vile.
tabaki vile vile.
Kwa hiyo bado wale, kwa sababu hawatakuwa wakivuta bangi sana, ile bangi mbaya, hawatakuwa na ile dhana ya kuongea vibaya vibaya, ati yo yo rasta, unaona? Kwa hivyo mambo yatabaki
Hapana. Mi naamini sisi ni Waafrika, sisi ni watu ambao tunajiheshimu, watu ambao tuko na akili. So mambo kama hayo kwangu mi nadhania tu ni dhana tu, dhana za binadamu. Najua binadamu hawakosi.
dhana potovu, si ndio?
Eti tukianza kuuza bangi kila mtu atakuwa mlevi, mlevi wa hizo bangi. La hasha, itakuwa
Kwa hivyo makuzi ya Kiswahili hayataharibika, si ndio?
hata pengine mi kuone muonekano wangu na hilo swala naonelea hivi, pengine Wajackoyah alikuwa anataka kuonyesha kuwa tuseme hasa uwanja kama huu unaweza ua na pigwa ua mzunguko.
Mzunguko. Naam, alafu
Alafu pale mle ndani ndipo hapo ile bangi inakuzwa pekee, sio kila mahali.
oh, iwe na sehemu tu maalum ya kupandia bangi ya kuweza kunini kusafirisha ng'ambo.
Sehemu ya kupanda na kuwe na ulinzi mkali wale wanaokuza bangi mle ndani, wasiweze kusafirisha bangi kwa njia ya mkato mkato hivi kwa wananchi.
Oh,
Iwe tu mahala pale ndipo ile bangi inakuzwa pekee na inakuzwa kwa kiwango kikubwa.
na kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo maoni yako ni kwamba manifesto ya Wajackoyah yapo sawa.
Yapo sawa kabisa.
Ama nikuulize, kuna chochote ambacho unaona Wajackoyah anakosea kidogo?
Mi naona tu pia swala lake la kukuza nyoka
Naam, anakosea.
hajakosea kamwe.
Hajakosea bado.
Wajackoyah hajakosea.
Kwa nini?
Ukiangalia kukuza nyoka, kwanza itakuwa ni njia mojawapo ya kukuza wanyamapori.
Kukuza wanyama pori. Na nyoka si ni mnyama porini?
Itakuwa ni mojawapo ya kuwa, nasema kuwafanya,
Waletwe nyumbani. Tuishi nao kama ng'ombe.
unajua nyi mafikira yenyu ni mafikira ya hapa, mafikira tu ya hapa karibu.
Mafikira potovu. Haya, hebu nifafanulie basi.
Kukuza nyoka itakuwa ni mojawapo ya kutunza ama kutunza wanyamapori. Pengine si kuna kuanga na mahala ambapo wanyama fulani wanaekwa, wanashughulikiwa, si ndio?
Naam.
Kama wanyama kama vile wanyama wa jamii ya kuku, ndege.
Naam.
Si kuna mahala ambapo wao ndege wanakuanga wamefungiwa, wanashughulikiwa. Pia nyoka, pengine Wajackoyah ataweza kutengeneza mahala ambapo zile nyoka zitakuwa zina wale nyoka watakuwa nyoka iko katika jamii ya wanyama.
Kabisa. Wale nyoka.
Wale nyoka watakuwa wanashughulikiwa. Na pia tukikuza nyoka tutaweza kupata umaarufu duniani kama nchi ambayo inakuza.
Wale nyoka wana umuhimu gani?
Acha nikuonyeshe umuhimu wa wale nyoka.
Naam.
Tukiweza kukuza nyoka kwa kiwango kikubwa nchini, tutaweza kupata umaarufu. Hasa kama nchi ambayo inakuza nyoka kwa kiwango kikubwa duniani. Na katika ule umaarufu tutaweza kupata watalii ambao watakuwa wanakuja nchini Kenya kuja kuona nchi ambayo inakuza nyoka.
Katika ule umaarufu.
Na wakikuja wataweza kutoa sera fulani ambazo zile pesa zitatusaidia katika kukuza uchumi wetu.
Oh. Kukuza uchumi.
Kwa hivyo ukiangalia swala la Wajackoyah la kukuza nyoka kwa undani, utaweza kuona kuwa sio swala tu, sio tu hoja tu hivi hivi.
Ni jambo nzuri.
Ni hoja ambayo iko na uzito wake ukiweza kufuatilia kwa undani.
Ni hoja ambayo iko na uzito wake.
Hiyo hoja iko na uzito wake.
Na wewe una hakika wale nyoka hawatatudhuru kwa vyovyote.
Wakati mnaendanga kutazama wanyama, tuseme kule,
Kumbuka nyoka wana sumu, wakikuuma waweza kuenda jongomeo.
acha nikufafanulie. Kwa sasa tumeweza kukua na watu kuna madaktari ambao wana ule umaarufu wa kuweza kutoa zile sumu kwa wale nyoka, kama hujaweza kufahamu.
Oh.
Wanaweza kutoa ile sumu kwa wale nyoka na wale nyoka kuwa na ule utulivu kabisa, kiasi kwamba unaweza shika ule nyoka, unaweza beba yule nyoka na asikudhuru kamwe.
Kwa hiyo nyoka wa Wajackoyah watakuwa hawana sumu.
Nyoka Wajackoyah, sijasema watakuwa na sumu. Lakini ni pendekezo nzuri ama
Itakuwa vizuri wakifanya hivyo.
unajua tunaona Raila na Ruto ati kwanza Raila anasema atakuwa analipa kila mwananchi shilingi ngapi vile? 8,000 ama 6,000.
6,000. Si ni sera nzuri hiyo?
Tukiweza kupiga hesabu wananchi wote nchini Kenya ama raia wote nchini Kenya milioni 40 ama 40 huko tukikaribia 50.
Takribani milioni 50. Naam.
Je, Raila ataweza kutoa wapi ile pesa ya kupea kila mwananchi shilingi 6,000 kila mwananchi, kila mwananchi, kila mwananchi?
Lakini ana mipango yake.
Kama gani? Hajatuambia, alituambia tu ataweza kutupea pesa.
Anajua yeye atakachokifanya.
Hilo ni sala potofu. Pengine ataweza kuiba pesa zetu serikalini na anazitumia kwa njia isiyofaa.
Oh.
Unajua kwa sasa anafaa kuwa anatuelimisha jinsi ambavyo kama wananchi, mbinu ambazo tunaweza anzisha za kibiashara kama njia mojawapo ya kujikuza. Sio ati kutuambia atakuwa anatupea shilingi 6,000 kila baada ya mwezi. Hiyo ni inachangia uvivu.
Uvivu. Oh.
Baina ya wananchi. Unajua kuna yule mwananchi
Inachangia uvivu. Haya, na Ruto na yeye shida yake.
ya Ruto. Ruto manifesto zake pia sio manifesto ambazo
Kuinua walio chini,
ati kwa lugha ya kimombo ile bottom up economy.
kuwaleta juu.
Hiyo ni jambo nzuri kutoka chini tukienda juu.
Lakini
Lakini mbinu ambazo anatushirikisha ama Mambo ambayo ni potovu ati kama kupea
Ni za kidanganyifu, si ndio? Ahadi za ambazo haziwezekani.
ati wanarika hizi wheelbarrow, hiyo itasaidia mwanarika vipi?
Mm. Mm.
Mwanarika anataka vitu kama vya kuanzisha biashara, ushauri.
Naam.
Najua siku hizi tunataka ule ushauri wa jinsi ambavyo tunaweza maarifa, ya jinsi ambavyo tunaweza fanya kitu, tunaweza jikuza, tunaweza jisimamia kama wananchi.
Mm. Na maarifa, si ndio? Mm.
Tuache kutegemea vitu vya kupewa, vitu vya kutoka nchi za nje.
Naam.
Naona tukianza kujitengenezea vitu zetu humu nchini
Kama bangi. Si ndio?
kama banki na pia siwezi kukana pia kama banki ama pia hiyo kukuza nyoka.
Eh. Kwa hivyo
Tutaweza kupata pesa zetu kama wananchi.
tutaweza kusonga mbele.
Kuliko unaona hizo pesa tutakuwa tunaweza kununua bidhaa kutoka hizo nchi za nje na kuzileta humu nchini.
Naam.
Kuliko kukopa madeni. Unajua akisema Raila akisema atakuwa anatulipa, bado tutaendelea kuwa wakopaji.
Wakopaji na wazembe.
Tutaendelea kuendeleza madeni.
Mm.
Kwa maana kila wakati atakuwa anataka kukopa huko nchi za nje ndio atuweze kutupea ile pesa kila baada ya mwisho wa mwezi.
Hiyo. Naam, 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 naam. Kwa hivyo maoni yako na himizo lako ni kwamba kila Mkenya ambaye ana busara aweze kumpigia Wajackoyah kura, si ndio?
Aweze kupea Wajackoyah kura.
Mm.
Wajackoyah pia ni mtu ambaye amesoma. Na ukiangalia historia yake, aliweza kuwa chokoraa. Kwa hivyo ni mtu anajua maisha ni nini.
Anajua.
Unaona kama tukiangalia Raila, yule amelelewa maisha ambayo ni ya kifahari pengine ukisema. Kwa maana tunaona babaye alikuwa serikalini. Kwa hivyo tunasema Raila hajaonja shida yoyote.
Hajaonja shida yoyote.
Kwa hivyo hajui shida yoyote.
Sawa sawa.
Lakini
Tukimalizia, labda unaweza kutuambia wewe hupenda kufanya nini wakati
wakati wangu
hauna chochote cha kufanya?
mimi
Hobby ile yani.
sana sana mimi hupenda kuingia mtandaoni. Wengine wanaweza dhani kuingia mtandaoni kupiga tu soga. La hasha, sio kupoteza tu muda.
Kupoteza muda hapo pale. Kufanya nini?
Mi huingia mtandaoni hasa natafuta vitabu vya busara.
Mm.
Kwa kuwa ninaazimia kuwa mwalimu pia wa nasaha.
Mm.
Ile nasaha, tunaita aje?
Nasaha. Nasaha na ushauri, si ndio?
Ushauri na nasaha. Kwa hivyo, mi hupenda kuingia mtandaoni natafuta hizo vitabu ama pia video.
Naam, naam, naam. Au maktabani. Maktaba kama hili, maktaba la Moi, si ndio? Naam.
Maktaba la Moi, maktaba hili la Moi.
Naam. Naam.
Hasa nikiingia pale mtandaoni natafuta vitabu vya ushauri. Na pia kuna baadhi ya video katika mtandao wa YouTube ambavyo ni video vinanishauri, vinanikuza mimi kama mwalimu wa busara.
Mm. Vinakukuza na kukuelimisha. Mm. Naam. Ndio.
Yaani mi ni mtu ambaye napenda kujielimisha. Sipendi kusalia pale pale nilipo ama pale pale niliachwa.
Mhm. Naam.
Pia mi napenda kupiga hatua zangu mbele.
Mm.
Na katika kusoma zile vitabu inanikuza kimafikira, kibusara,
Mhm.
kiushauri pia.
Hiyo ni nzuri, hata mimi hupenda kufanya mambo kama haya
Pia inanijuza mambo mengi hasa pia kuhusu lugha ya Kiswahili, pia najikuza Kiswahili.
kuhusu lugha ya Kiswahili.
Sijikuzi tu Kiswahili nikiwa darasani, pia mi hupiga hatua zangu mbele.
Mhm. Naam.
Kutafuta zile vitabu kuvisoma, wale waandishi,
Kujiendeleza mwenyewe, si ndio? Aha.
jambo kama hilo.
Mm.
Na wewe pengine, muda ambao, pengine nasema muda ambao huna kazi ya kufanya, umetulia tu pale.
Mm. Mimi.
Wewe hupenda kujihusisha na
Mimi hupenda kuketi tu kwangu na kusoma soma tu vitabu vyangu vya Kiswahili.
aha, ni kaa tunafanana kama tuna
Vitabu vya fasihi ya Kiswahili na Kiingereza.
wewe unasoma vyote kwa ujumla.
Hivyo ndivyo. Naam, hivyo ndivyo mimi hupenda
Kwangu mimi sipendelei sana kusoma vile vya kimombo.
kwa nini?
Yaani kwangu napendelea sana kusoma vile vya lugha ya Kiswahili.
Kwa sababu maudhui ni yale yale, lakini lugha tu ndio tofauti.
Hata kama maudhui ni yale yale. Pia mi ningependa miaka ijayo kuwa mwandishi.
Mm. Naam.
Naazimia pia kuwa mwandishi wa
Wewe ni mwandishi chipukizi, si ndio?
lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo,
Umeanza Andika.
Nimeanza kuandika baadhi ya makalakala, lakini kutokana na unajua mwanadamu hakosi shida, hakosi, nimeweza kusitisha kwa muda.
Ah, naam. Ah, hilo ni jambo nzuri lakini usiweze kusitisha.
Lakini sitaweza.
Mwandishi hasemi nitaandika. Mwandishi ni yule ambaye hukaa chini na kuandika. Si ndio?
Kweli kabisa.
Si unafahamu hilo? Kwa hivyo tuweze kujituma, kama ni kuandika makala tuandike kwa wingi.
Naelewa tunaandika kwa wingi.
Naam. Njia ya Mungu ni kubwa, inaweza kufunguka wakati wowote, na wakati mwingi njia za Mungu hufungukia yule ambaye hujituma zaidi, si ndio?
Na pia Mungu akituumba alikuwa na sababu. Alijua wewe nikikuleta duniani utaweza kunifanyia jambo hili na hili, utaweza kufanyia watu wangu jambo hili na hili.
Naam. Kabisa.
Kwa hivyo kila binadamu ako na jambo la kufanya.
Una jambo la kufanya.
Ni vile tu hajaweza kufahamu, ni vile tu hatuna ufahamu kuwa tunaweza fanya jambo hili ama lile.
Naam, naam.
Lakini kupitia kujaribu ndiposa tunaweza kujua kumbe
Na kujaribu na kujifunza zaidi ili uweze kufungua akili yako.
lo naweza fanya jambo hili.
Kumbe mimi niliumbwa niweze kufanya hivi na hivi.
Lakini tukiweza ndiposa tunaweza kufahamu.
Kweli kabisa. Naam. Kwa hiyo mtazamaji, huyu amekuwa nani? Sharon Njiiru, si ndio? Naam. Na mimi kama kawaida waweza kuniita msema kweli Levi wa Opundi. Endelea kuganda nasi, tunaendelea kukuletea mambo mazuri mazuri. Shukran.